Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa masikitiko makubwa natamani nizungumze na nchi, natamani nizungumze na viongozi, natamani nizungumze na watu ambao kwa namna moja ama nyingine, kwa asilimia kubwa tumejaliwa sana kuigiza amani feki, ambapo kama tu ni kakundi cha watu wachache ambako wameamua kujinufaisha na kwa sababu ya nguvu walizonazo wanajiwekea ulinzi wa kutosha, wanakuja kufanya ujumla wa maisha ya watu wote kwamba wana amani na wako vizuri. Natamani nisome andiko hili la Methali, sura yake ni ya 10, ngoja nisome 29:2. Maandiko anasema kwamba Methali sura yake ni ya 29:2. Wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali waovu watawalapo watu ugua. Nimesoma hili andiko na ikiwezekana siwezi nikasoma tena andiko lingine kwa sababu maandiko ambayo yanazungumzia mfano wa kiongozi mzuri yapo mengi. Nataka nianze kwanza kuonesha jambo moja. Jambo la kwanza ambalo Mungu alianza kufanya katika kutaka kuitengeneza nchi, Mungu hakuleta hiki ambacho sasa hivi kinaitwa demokrasi. Mungu kikawaida alikuwa akichagua mtu ambaye yeye mwenyewe anamkubali na kumwamini. Akasema, kwa mtu huyu nina uhakika watu wangu ambao wamekaa katika taifa hili watakuwa salama kwa sababu ya mtu huyu. Lakini palipokuja demokrasi, watu walianza kuingia kwenye ujanja ujanja, na baadaye ikaja kutokea kwamba watu wakakataa kufuata mfumo ambao Mungu aliuweka ili kuwasaidia, wakajiwekea mfumo wao. Matokeo yake ni haya ambayo watu tunakaa na viongozi ambao majibu yake ni haya haya ambayo yanaendelea. Nimeumizwa sana na tukio ambalo nimeliona kwenye Millard Ayo TV ya mtu ambaye inasemekana kwamba alitekwa na kupotezwa, lakini anakuja kuonekana ni mwili ambao umefukiwa chini ya ardhi huku akipanda nyanya juu yake. Sasa hatuna tatizo ni nani aliteka. Tatizo ni pale watu wanapoinuka kulalamika kwamba kuna utekaji unaendelea, hakuna amani inayoendelea. Watu wanasimama na kuanza kubisha, hapana, watu hawatekwi, watu wako salama, nchi imetulia, nchi iko vizuri. Siku zote mtu wa akili, kiumbe wa akili, huanzi kubisha jambo kabla hujaona linapoendelea wapi. Mimi nilivyofundishwa, mimi nilivyoelekezwa, nikizomewa sianzi kumlaumu aliyenizomea. Naanza kujiangalia mimi nimesimama kwenye position gani. Tatizo tulilonalo la viongozi wengi wa Afrika, wanapozomewa umchukulie yule aliyewazomea ndiye adui na ndiye aliyeharibu amani. Gwajima alisema siku kadhaa ambazo zimepita kwamba kuna utekaji unaendelea. Hakuna utekaji, nchi imetulia, unaharibu amani ya nchi. Sasa hivi watu, mtu binadamu, kiumbe kama wewe, kiumbe kama mimi, amefukiwa chini. Ndio maana hatuhitaji ushahidi kuthibitisha kwamba hii dhambi inatendeka. Hatuhitaji ushahidi, yani ndio maana sio maana utende dhambi wewe alafu uje useme nionyeshe ushahidi, kwani wewe mwenyewe hujui unayoyatenda yakoje? Na nchi ni kubwa. Ni vema sana kama mtu analalamika kusema kuna hili na hili na hili ambalo linaendelea katika nchi, huyo mtu jaribuni kwanza kumapproach, mzungumze naye, mjue nini ambacho ameona na nini kinachoweza kufanyika. Lakini kwa sababu sasa tunatumia nguvu vibaya, akisema hivyo, huyu ni mpinzani, sijui tumweke ndani, sijui tumfungie kanisa, au sijui tumfanyie hiki na kile. Watu wanapewa jina baya, mtu anachafuka, mtu anaharibika kwa sababu ya mambo ambayo yanafanana na haya. Sasa niambie, ambao mlibisha, ambao mlisema kwamba nchi imetulia, nchi ina amani. Hili la kufukia watu chini ya udongo limetoka wapi? Na ndivyo nchi nyingi sana za Afrika zilivyo. Leo hii kuna watu wanasema kwamba Kongo kuna amani. Amani gani iliyopo wakati watu wanakufa kila siku? Watu wanatekwa kila siku, watu wanauliwa wasiokuwa na hatia, ujambazi umeshamiri. Kazi ya kiongozi ni nini na wa nchi? Yaani kama mtu amesimikwa na kuwekwa kiongozi wa nchi, hautakiwi tu kuwageuzia macho wanaokupongeza na kukusapoti kwenye kila kitu. Wakati mwingine wanaokukosoa ndio wanakuwa na macho kamili ya kukupeleka kwenye njia halali. Sasa kuna kitu hapa ambacho nataka mkiangalie kwenye hiki kitabu cha Samueli. Samueli wa kwanza sura yake ya 16 na mstari wake wa 7. Anasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana aangalii kama binadamu waangaliavyo, maana wanadamu waangalia sura ya nje, bali Bwana anaangalia moyo. Huyu mtu anayezungumzwa hapa kwamba Bwana anaangalia moyo wake ni Daudi. Huyu Daudi yuko wapi sasa hivi? Kaka zake wote akina Eliabu wako nyumbani. Huyu Daudi yuko porini, analisha mbuzi, analisha mifugo. Hicho ndicho ambacho Mungu alimwambia Samueli aangalie. Ule moyo wa Daudi wa kuamua kukubali kufanya kazi ya uchungaji ndio ambao moyo Mungu alikuwa anatafuta kuangalia nani ambaye anaweza akachunga watu wake. Leo hii nyie mnaangalia nje, amesomea PhD Marekani, amesomea doktora, amesomea sijui nini, sijui amesomea nini. Mungu anachoangalia ni je, pamoja na kwamba una degree zote, pamoja kwamba una kibali kwa watu, sijui unakubalika kubalika, una ushawishi, moyo wako unaelekea kuwasaidia watu. Daudi anasema ya kwamba walipokuja simba na dubu, mimi huchomoka, na ninapochomoka ninakwenda kumnyang'anya moyo wa kiongozi. Ngoja nikusomee hilo andiko hapo kwenye 17. Sijui 17 ngapi, lakini itakuwa 17 mahali. Maandiko yanasema hivi. Ninasoma sura yake ya 17 mstari wa 34. Maandiko yanasema hivi. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi. Mimi kutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia umshika ndevu zake, umpiga nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu, pia Mfilisti huyu asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu ameyatukana majeshi ya Bwana. Sitaki tuangalie tu kwenye kazi ya Mungu, nataka nikuoneshe kazi ama position ya kiongozi wakati anapoongoza watu. Maana yanasema kwamba alipokuja simba, huyu ni Daudi, akichukua mmoja kati ya wana kondoo, yeye Daudi alikuwa anatoka anaenda anamfesi ule simba kwanza. Ndipo ambapo Yesu pia aliiga kwa mfano kama mchungaji mwema. Akasema mchungaji mwema akiwa kondoo mmoja amedumbukia, anamtafuta kwanza huyo. Mchungaji mwema hutoa uhai wake. Fikiria Daudi, kitendo cha kwenda anapigana na simba na dubu, unafikiri kwamba ilikuwa ni rahisi? Lakini leo kinachotokea ni kwamba viongozi wetu, majambazi wanapofanya ujambazi, watekaji wanapofanya utekaji, wao husema tu kuna amani. Hawatoki kwenda kuangalia utekaji huo umezungumzwa na kitu gani. Kazi ya kiongozi wa nchi sio tofauti na kiongozi wa roho, wa kiroho, kwa sababu kiongozi wa nchi ndo baba anayelea hata viongozi wa kiroho. Na ikumbukwe, Lengo la Mungu kukufanya kuwa kiongozi, anasema kwamba hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Hata kama umesema tumepiga kura, tumeshapita, tutapita, sijui tutaomba msamaha kwa Mungu, haina shida. Lakini hakuna uongozi usiotoka kwa Mungu, hata huo mlionao. Kwa hiyo sikieni malalamiko ya watu wenu mlionao. Angalieni nchi inavyoendelea. Hakuna jambo baya kama hili. Hata lengo la kuhubiri neno la Mungu sio kuwafanya watu waende tu kanisani. Lengo la kuhubiri neno la Mungu ni kuleta ubinadamu duniani. Ndio maana nashangaga hata baadhi ya watumishi, matukio kama hayo mabaya yanaendelea, kuna mtu anasimama na ujasiri, nchi ina amani. Mimi sikatai, inategemeana muono wako ukoje. Lakini ninachojaribu hapa kueleza ni kwamba kama mtu analalamika kwamba kuna hili na hili na hili haliko sawa, sio vema kuanza kumkatalia mapema. Ni vema sana ukakaa chini ukaangalia pia upande wake, kwa sababu upande mmoja unaweza ukaona ni 6, upande mwingine akaona 9. Haina maana kwamba amani unayoiona wewe ndio amani kweli inayoendelea katika nchi, wakati huku kuna watu ambao ndugu zao wanazikwa na mbolea ya watu wao hutokeza nyanya. Haya ni matukio ambayo viongozi wa nchi wao wanaangalia na wasio wanabisha kama watu fulani wanatokea kusema hili na hili na hili linaendelea. Kutetea mambo mabaya ambayo yanaendelea sio kuchafua amani ya nchi. Ikumbukwe, ukimya siku zote huwa unaharibu mambo. Kukaa kimya, mimi nakaa tu kimya, namwachia Mungu, mimi nakaa tu kimya, huwaga inaharibu mambo. Basi ifike mahali tuelewe, haya sio maisha. Mwafrika kutakiwa kuishi hivyo. Mwafrika tunatakiwa kuishi maisha ya ujamaa. Mungu atusaidie sana na tutie nguvu. Hili tukio mimi limeniumiza sana.